Mashemeji, mashemeji hai, mashemeji hai, mashemeji wapendane wasipendane, mashemeji watembee pamoja wasitembee, mashemeji waongee wasiongee, mashemeji watafute serikali pamoja wasitafute. Ndio niite kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Mimi nimekuja hapa, nimetumwa na watu ya Mlima Kenya kutafuta urafiki na mashemeji yetu wa Maa. Mumekubali watu ya Maa tukae pamoja? Watu ya Maa mumekubali tupendane, tuone? Tukianzia hapa Narok, huyu Kasongo asipofukuzwa ataiba mashamba yenu yote. Kweli ama uongo? Pale Holding Ground, pahali ilikuwa ya kuweka ng'ombe ya Masai, eka 100,000 Kasongo amechukua. Pale Masai Mara ameshikana na governor, wameimba shamba 4,000 acres. Si ndio? Si ndio?
Hapa ni one term. Ruto one term. Aende nyumbani one term. Huyo fala aende home. Ati alikuwa anasema juzi sisi ni mafala. Sisi na yeye nani fala? Nani fala? Ati ni nani? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani ameharibu mambo ya elimu ya university? Nani ameua vijana? Vijana wakipanga maandamano, nani anapanga goons? Ati anaitwa nani? Mwambieni asituletee. Asituletee.
Narok hoi! Narok hoi! Tumefika hapa na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, JB Muturi, Ole Kamwaro, Ole Seki. Narok mko? Muko tayari? Tumekuja kusikiza ground. Tumekuja kusikiza nini? Ground ya Narok inasemaje? Narok mnasemaje? Narok mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, mwizi ya mashamba ya Masai. Harambee! Kasongo ni mwizi, si mwizi? Nani ameiba mashamba ya Masai? Nani ameiba mashamba ya Masai? Nani ameua Gen Z? Nani amepora Kenya? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende?
Murkomen lazima aende nyumbani. Lazima aende nyumbani. Hakuna vile mtu anasema ya kwamba raia wapigwe risasi na aendelee kukaa katika ofisi ya umma. Lazima aende wapi? Murkomen aende wapi? Hiyo ndio sauti ya wananchi.
Mnasemaje? Mimi ni mmoja wetu, naitwa Saitoti Torome kama vile Riggy G amesema, na mimi ni chairman wa Jubilee, na mimi
One term. Kijitonji. Tunasema hivi. Mailepie pookin. Mailepie pookin. Nikijo nyoo? Matejo nyoo? Entasupa oleng. Madolta enaitii iltung'anak le Narok atua Kenya.
Narok, mimi nataka kujua Arap Ruto AKA Arap Mashamba.
Ati mnasema nini? Mimi nasema no term.
Kare, Karoa.
Nasikia wakati ume
One time. Now, one time. Asiende. Tunasema leo.
Wewe muuaji.
One time.
Wewe mwizi.
We are tired now. One time. Asiende. Tunasema leo.
One time.
Wewe mwizi!
Basi tafadhali, wale walioko pale barabarani tunaomba mfungue ili basi viongozi wetu waweze kupata nafasi ya kupita.
One time.
Wa Shell anasema, chairman hapa kwa Muniri anasema na utamu ni jambo, utamu mmoja.
Adui wa Gen Z. One time. One time. Justice must prevail now. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa. One time. One time. One time. People rising up now. One time.
Mimi nimesikia William Ruto akisema eti kuna watu wanataka kutumia Gen Z eti waweze kuangusha serikali yake. Wamesema eti there's an attempted coup, kwa hivyo lazima vijana Gen Z washikwe. Leo kutoka Narok tunataka tuambie Bwana William Ruto, hatuna haja ku overturn or to overthrow your government. Sisi tumekubali Ruto akuwe na one, one. Ingawa wananchi wanataka half term, sisi sote tumesema Ruto ni one, Kasongo ni one, na kuna sababu imefanya tuseme ni one term. Tarehe 25 mwezi wa Juni mwaka jana, Zakayo aliongeza ushuru, akadouble mafuta kutoka 8% hadi 16%. Nauli kutoka Narok hadi Nairobi ilipanda, haikupanda? Gharama ya maisha hapa Narok ilipanda, haikupanda? Kwa hivyo tumesema Zakayo na ushuru wake, Zakayo na ushuru wake. Mauaji, aliambia rais wa Finland ya kwamba hakuna kuteka watoto nyara tena, that there will be no abductions. Tunapoongea hivi leo asubuhi, mahakama imetoa amri, watoto walioshikwa kule Kinoo wamekuwa abducted last week, waachiliwe mara moja. Yeye aliambia rais wa Finland amekomesha mambo ya abduction. Wiki jana watoto wameshikwa, wametekwa nyara, wanauawa. Tunasema Bwana Kasongo na mauaji yake aende asiende? Kasongo na abduction zake aende asiende?
Hapa Narok madawa za hospitali ziko kiasi ngapi? Na umeona wiki mbili, mlisikia juzi waziri wa afya Aden Duale akisema dawa ya shilingi bilioni 90 ati imeozea kwa maghala, kwa store. Sasa wiki mbili zimeisha, hakuna mtu hata leo amepelekwa kotini. Hiyo ni kumaanisha hiyo ni njama ya Kasongo na waziri wake kuhakikisha wataendelea kupora mali ya Wakenya, alafu anaomba ati shilingi milioni 6 aende akachome zile dawa, ndio arudi aitishe aagize zingine. Jameni, watu wa Narok, nataka munihakikishie, kwa sababu Kasongo kwenye ako na watu vibaraka wake, kila kitu wanajaribu, wanaomba kila siku, hata jana Jumapili, ati ni kusema huu muungano wa upinzani ati hawatasikizana. Jameni, watu wa Narok, nataka munihakikishie, muhakikishie Kasongo aone kwamba hii muungano itakuwa kitu kimoja na ndio itapeleka Kasongo nyumbani, na asituulize ataenda namna gani.
Tunasema hatutakubali vijana kuuawa, wale ambao wameshikwa juzi, wameshikwa kila mahali. Usiseme ati mtu anasema kule, anasema watu wametoka sijui Murang'a, wametoka Nyeri, walitoka Kenya kila mahali. Hapa Narok si mlikuwa na maandamano? Wangapi wanasema mlikuwa na maandamano hapa Narok? Narok sio Nyeri, Narok ni Kenya. Walifanya maandamano kaunti karibu 30, na hata wale wengine pengine walikuwa hawajapata habari. Kwa hivyo watu wanasema mauaji yakome, mauaji ya watoto yakome. Wangapi wanasema hivyo? Wangapi wanasema wale wameshikwa kiholela Ijapokuwa wale maguni ya Sakaja Nairobi na Ruto, wale wengine waachiliwe. Wangapi wanasema hivyo? Wangapi wanakubaliana wenye kuharibu mali ya watu wa Nairobi na kwingineko sio watoto wa Gen Z, ni maguni ya Ruto? Wangapi wanakubali hiyo? Kwa hivyo sisi tuko imara, hatutarudi nyuma, hatubanduki.
Vile naona Kasongo akiendelea, anataka kuharibu nchi ndivyo aweze kudeclare state of emergency. Ameona ya kwamba Kasongo ameona siku zake ziko karibu kuisha. Anatuma wahuni kuchoma police stations, anawachoma, kuharibu mali ya serikali, kisha anasema ni wafuasi wetu wanafanya hili. Sisi ajue ya kwamba hatutamruhusu kamwe kukiuka katiba ya Kenya na kupeleka hii nchi kwa state of emergency. Wanataka kusema ati Gachagua ndio alifanya demonstrations. Zilikuwa Nimuulize swali moja peke yake. Mtaruhusu Kasongo kutaabisha Gachagua? Harambee! Tumwambie tukiwa hapa Narok, ukigusa Gachagua umegusa Kenya mzima. Na mjue tukimruhusu kugusa huyu, upinzani utaisha, atakuwa anachukua mmoja mmoja. Akigusa huyu ni kusema Wakenya wataachwa bila watetezi, sababu atachukua kila mmoja wetu. Tumwambie kwa sauti moja ya kwamba akigusa kiongozi wa upinzani yeyote na akigusa Gachagua, haitakuwa one term, itakuwa no term. From one term to no. Akigusa upinzani, no. Asikie akiwa Nairobi.
Kenya, viongozi hao wetu wote, Martha Karua, Mheshimiwa wetu Riggy G, Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, tuko pamoja na tutaleta mtu mmoja. Eton kegira ang'er irpepedo lorpayian, negira aoj irpepedo eton eitu eng'eyu, ekiyiolo aanyu yiok. Ashe oleng.
Asante. Tuko na chairman wa chama cha Jubilee, Torome Saitoti.
Harambee! Harambee! Watu wa Narok mnasemaje? Mimi ni mmoja wetu, naitwa Saitoti Torome kama vile Riggy G amesema, na mimi ni chairman wa Jubilee, na mimi ni mtoto wetu, natoka hapa Narok East. Chama cha Jubilee kinasimamiwa na Uhuru Kenyatta. Ameniambia niwasalimie, mmepokea salamu za Uhuru. Sisi katika Jubilee tuko katika muungano wa vyama tatu vya upinzani ili tuungane pamoja na tuweze kutatua ile matatizo yote. Tunaungana na vyama vingine ili tuweze kurudisha hadhi ya nchi yetu. Watu wa Jubilee muko? Chukueni mikono. Kwa sababu kuna watu wengi wanataka kuzungumza, yangu ni hayo tu, lakini tukae pamoja na hatutavunjika, tutakuwa kitu kimoja mpaka mwisho. Asanteni sana.
Haya, niko na mjumbe wa
Narok, muko sawa? Mumetokea hivi? Si tusalimiane wale tumeonana. Sasa Narok, hapa ni one term. Endelea mbele. Mimi natoka constituency ya Kajiado North, majirani wenyu. Na pale tumesema hivi, hekaya za Sikia juzi seneta wa Narok Sema kura yote ya Narok ati ni ya Ruto. Inawezekana hiyo? Mimi nauliza watu wa Narok, kura ya Narok ni ya nani? Ni ya nani? Ati ni ya nani? Huyu nani? Ati mnaweza patia nyinyi nyumbani aje? Nipatie barabara, nipatie barabara, nimuonyeshe barabara. William Ruto, this is how you will go home. Utatoka State House, utapitia Kangemi, utaenda Limuru, utateremka Naivasha, utaenda Kikopey, utafika Nakuru, utaenda Burnt Forest, mwishowe utaingia Sugoi na utakuwa umeenda nyumbani. Ati anasema ajui mpaka nikienda kumalizia, nimetumwa na salamu, nimetumwa na salamu, nimetumwa na salamu. Anaitwa Kimani Ichung'wah, ameniambia niwasalimie. Hamtaki salamu? Hamtaki salamu? Tam ya mwisho, si mimi niko pale bunge ya Nairobi. Mimi nawaomba, huyu jamaa anaitwa Kamwaro ni mwanaume, leteni yeye tufanye kazi na yeye. Si hapo ni sawa? Si hapo ni sawa? Na hapa Narok Town mjipange vizuri, tukuwe na candidate moja wa chama ya sisi hatupe tu sisi wa si hapo ni sawa? One, one. Asanteni sana.
Tuko na Mheshimiwa Omino Magara.
Hey! Hapa ni wapi? Haki ya Mungu kumeiva. Halo! Nikisema harambee, mnasema na Kimasai ukasema mayeu. Nani anataka mambo ya Ruto? Mambo ya Ruto? Mayeu, mambo ya Ruto? Naitwa Omingo Magara ambaye ni party leader wa People's Democratic Party. Na kule Kisii kuna vyama tatu: Kenya National Congress, Kenya Social Congress na PDP. Tumeamua kuvunja. Wangapi wanijua pamoja na mimi? Wangapi wanajua pamoja na mimi? Nilisikia mwingine akisema ya kwamba tukishindwa raundi hii tutafungwa milele. Ni mjinga kiasi gani? Unajua unafanya makosa na unaendelea kufanya ukafikiria daylight. Yaani umefanya makosa na unasema utafungwa. Itaisha hata kama ni miaka 2, 3, kufungwa ni nini? Nani ameua vijana kule Kisii? Nataka niwapatie taarifa mzuri. Nimeleta salamu chungu nzima za Wakisii zikiongozwa na Honorable Dr. Fred Matiang'i. Wangapi pokea salamu? One time, one.
Haya, tuko na huyu Olpoya Kamwaro, kiongozi wa hapa Narok Town.
Haya, haya, haya. Ormaya, Ormaya. Mairorokino sidai Lomaasai pooki. Entasupa pooki. Entasupa. Sema DCP, mnasema
DCP, DCP. Alafu nafanya nini? Nasikiza nini? Asanteni sana. Leo watu wa Narok, si mumeona Kenya nzima imekuja hapa? Si nimewaletea? Riggy G si ndio huyu? Unajua Mungu ako na njia ya kutengeneza maneno na kupanga wananchi. Wale wengine wakituondokea, Mungu akatuletea nani? Ambaye anatuambia ukweli. Sasa mimi nataka kuuliza nyinyi Wamasai, si ni one term? Hebu mnionyeshe kwa mkono, nyinyi mnasema one term. Inueni mkono na fimbo, one term. One term. Sasa sikizeni. Na mimi nataka kuambia jamii ya Wamasai, hii chama ya DCP, DCP chairman yake ni Maasai. Deputy Secretary General ni Maasai. Ile positions yote kuu kwa chama iko kwa Wamasai. Mnataka hii mwanaume tufanyie nini tena? Eh? Si mnampenda? Tunasema Riggy G asiguswe. Tunasema nini? Riggy G asiguswe. Na sisi, sikiza, sikiza, tunasema hivi, sisi jamii ya Wamasai na mlima hatutatenganishwa. Hebu tuinue mkono tuseme hatutatenganishwa. Kwa hivyo wasiseme ati ni mlima tu, ni mlima tu. Sisi na mlima si mashemeji? Si mashemeji? Riggy G alisema nini? Hai shemeji. Hai shemeji. Hebu salamieni Gachagua, hai shemeji. Sasa wacha niambie kitu moja. Mimi ile huzuni niko nayo, ile huzuni niko nayo, huyu mwanaume alipokuwa akisulubiwa huko Nairobi, msumari ya kwanza kuwekwa ilikuwa ya huyu mama ambaye alichaguliwa na watu wa Narok North. Si aende? Si hata huyo ni one term? Si yeye ni one term? Si anasema anaogopa watu? Lakini akapata nguvu ya kuua huyu mwanaume. Ninaambia watu wa town, huko mashinani nilikuwa nimekimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Akakimbilia hapo kwa Gachagua, akaanza kumnyonga. Mtakubali kurudisha yeye? Na mimi nataka kuambia, tafadhalini, naambia hii serikali, Murkomen, please don't convert police stations into execution chambers. Don't kill our children. Don't kill our children. Wamama wanalia. Makaburi sasa kwa manyumba. Why do you kill our future generation? Sasa mnaomba nyinyi watu wa Narok, mmekubalia mimi nishikane na Riggy G? Wapi mkono ya kusema nishikane na Riggy G? Riggy G! Asanteni sana. Sasa Riggy G amesema Ang'ura sii lorara pooki, ang'ura sii Kenya mzima naewuo mpaka enewueji. Layiok oidipa atijing' esirit namituta taisere nemito enkulupuoni inyi. Enchoo naa lemerkiepie kura.
Haya, tuko sasa, pigeni Ole Kamoro makofi. Huyu Mugara anatosha, hatoshi? Mtamshikilia? Mũtumia ũcio ũngĩ nĩ aratwendirie nĩguo, na nĩ ithuĩ twamũthurĩte. Mwĩbange na njamba ĩno, tondũ nĩ ĩkũnjathĩkĩra. Nĩ twarĩkanĩra andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ, nĩ mũkũnyitĩra njamba ĩno? Nĩ gĩa kũu gĩtikwenda thogithi. Tuko na Kanchory ambaye anataka kiti cha seneta pale Kajiado.
Vijana, si ni huyu Riggy G akafutwa kazi kwa sababu alisema vijana wasiuawe? Tutamrudishia shukurani. Kalonzo Musyoka alisema vijana, tunapea Murkomen siku 7 ajiuzulu.
Sababu ya kutisha vijana. Hebu tuseme Murkomen must go. Murkomen must. Na tumeamua tutatembea na Riggy G. Sisi ni mashemeji shemeji eh? Kazi na Mungu awabariki.
Tuko na huyu wakili anaitwa Ndegwa.
Harambee! Sina makosa Kasongo, sina makosa Kasongo, Kenya si yako. Tosha! Wapi nduru ya Muturi? Toe pesa yangu nipeleke kwa maandamano Nairobi wakati wa maandamano. Ya mwisho, wewe Murkomen, kama polisi wako wataua wananchi, uhakikisha wamekuja kulala kwa nyumba yako. Hao polisi wakiua wananchi wasirudi mahali sisi tunaishi, wakuje waende State House wakalale na Kasongo. Ya mwisho, nchi ya Kenya, Kasongo must, ili tumalize ufisadi, Kasongo must, ili watoto wetu wasiuawe kiholela, Kasongo must. Nipatie wai.
Asante. Kiti ya mama county, hamwezi tafuta kasichana karembo kamoja mkasaidie kazi, eh? Utatafuta.
Tenzia, si mnajua venye mtu anatuma pangale? Huyu mtu anatuma pangale, alafu anarudi anasema Riggy G. Tunamwambia hivi, sisi tumefika darasa, tumesoma, tumeshajua kutumia AI vizuri. Ruto huyo mwizi ni mwizi, si ndio? Sawa, asante sana.
Asante. Hii kasichana ni karembo, si karembo? Kanatosha akatoshi? Vijana mtasaidia hii msichana?
Haya. Ya sita. Unajua askari alichukua bunduki akagonga huyo mjamaa kwa kichwa, tutamzika next week. Huo ni ushetani wa aina gani? Muda hao taxpayers wanaweza kumpeleka jela kwa sababu huyu mjamaa anajua tu kuiba mashamba ya
Uraga vile Mheshimiwa Riggy G amesema. Maneno ya pili, mara ya kwanza mchana, mimi Meshuko wa Narok East naambia wewe Ruto, you must go, you must SG wetu. Wapi mkono Orpuya kwa mbunge ya Narok North? Wapi makofi ya Orpuya?
Asante.
Mimi nikiwa chama.
Maliza. Sasa na mimi niko hapa kusema ni nyoka aondoke na pia na mayai yake, si ndio? Ama mnataka nyoka aende tubaki na mayai? Nyoka aondoke tubaki na mayai? Si ni nyoka ya kwende na mayai ya kwende? Basi, kwa hivyo mimi Agnes Shonko nimesimama kiti ya Senator Narok County. Si mnajua, ha?
Asante.
Si mnajua yule jamaa wa Rasta? Si mnajua vile anaongea vibaya? Si mnajua vile ako na madharau? Alisema kwamba hii chama yetu ati ni ya mabrokers. Sisi na yeye nani broker? Si ni yeye broker? Kwa hivyo Ledama must go.
Asante.
Asante.
Tuko na huyu mrembo hapa kutoka Nairobi.